Global TV. Leo ni siku nyingine ambapo tumekuja Chanika, ambapo upo msiba wa mmoja kati ya sound engineer ambaye alikuwa akihudumu kwenye kazi Lidai, lakini pia Gabo Zegamba na wasanii wengine wengi ambao wamewasaidia katika masuala mazima ya sauti kwenye movie zao. Na tumekutana na Madebe hapa na tunataka tuweze kuzungumza naye. Madebe, habari yako na pole kwa msiba.
Asante, shapoa.
Leo ni siku nyingine, watu wanatamani kufahamu nini kinaendelea na watu wana kiu kubwa kusikia kama na wewe umefuatilia na ukajua kama anayetuhumiwa kwamba ameweza kutekeleza matukio hayo inayodaiwa kwamba alikuwa mpenzi wa marehemu Athman Nyanza. Je, amekamatwa?
Hilo nahisi yalipo katika taasisi yangu kwa sababu sisi tumeishia kwenye kuwasilisha kwenye vyombo husika. Naamini hili vyombo husika ndi sehemu sahihi zaidi kulitolea ufafanuzi. Mimi hapa nilipofikia, mimi masuala yangu katika msiba zaidi. Kwa hiyo hilo swala lingine siwezi kulisemea kwa sababu taasisi ipo inahusika na hivyo vitu, watakuja wenyewe kusema.
Na nini kinaendelea wakati bado msiba huko hapa nyumbani? Taratibu zipi ambazo zinaendelea za kupata mwili? Taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi hapa tunafikiria kama tutapata leo mwili basi tutazika kesho. Gani tutaenda malaloni kesho kule Kisarawe. Kama hatutapata kesho basi itaangalika na muda ambao tutakaopata mwili. Kwa hiyo kikubwa mazishi yataendelea baada ya sisi kupata mwili. Ila kwa sasa hivi kuna vitu vinavyoendelea, masuala kama ya dua, masuala ya watu ambao wanatoka mbali kuendelea kuwepo, lakini kubwa zaidi ni kumuombea dua ndugu yetu Bwana Athumani Nyanza. Ndio vitu vinavyoendelea hapa nyumbani. Yeah.
Na mpaka muda huu ambao bado mnasubiria mwili kuweza kupata, na kama mtapata, wamesema mazishi yanaweza kawa kesho. Kwa hao wanaofuatilia wanasema hali ikoje kwa jinsi ambavyo wanafuatilia upatikanaji wa mwili?
Hali iko vizuri kwa sababu sasa hivi mwili upo katika masuala yani mambo ya vinasaba ambayo DNA. Kwa hiyo hali iko vizuri na jeshi la polisi linafanya kazi yake vizuri kwa weledi, wakihitimisha watatuletea tu, hawana shida kabisa. Kwa hiyo bado yapo matumaini ya kuupata mwili, na kinachopambaniwa huko ni uthibitisho tu, na nadhani jeshi lipo kazini sasa.
Watu wengi kupitia komenti za habari hii ya Athman Nyanza, kifo chake, wanakupongeza sana Madebe kwa jinsi ambavyo ulikuwa kwanza ni mtu wa kwanza kuweza kupaza sauti kwa namna ya kuwa na wasiwasi ya tukio lenyewe. Lakini wengi wana kiu kujua kwa nini ulikuwa na wasiwasi kipindi cha kwanza ambapo ulikutana na huyo shemeji yako ambaye alikuwa mpenzi wa marehemu Athman. Nini kilikushangaza mpaka ukaweka wasiwasi mkubwa na kuanza kutafuta ukweli ili kuweza kumpata rafiki yako ambaye ametangulia mbele ya haki?
Kwanza yule mimi ni rafiki yangu tangu 2014. Ni mtu ambaye namjua vizuri sana, tabia yake, utaratibu wake. Kwa hiyo kuja kubadilika ghafla ni kitu cha kwanza kilichonishangaza. Na pili, hata yule binti alivyokuwa anaongea niliona kuna maigizo ndani yake. Unajua mimi ni mwandishi. Kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo katika taaluma yetu tunasomea, unaweza ukasema ndani yake kama kuna aina ya usomeaji wa hivyo vitu kujua ili uweze kuwasilisha katika jamii. Kwa hiyo namna alivyokuja na namna nilivyomhoji na alivyonijibu ikawa vitu viwili tofauti kabisa, na tofauti na nilivyokubaliana na mwenzangu, ambaye mimi nilikuwa nategemea labda ningeambiwa labda yuko ndani, kwa sababu ni siku moja tu tangu apotee. Siku ya pili ujue ukiambiwa mtu kapotea unachanganyikiwa kidogo, kwa sababu si jana tu, hata masaa 24 haijafika imekuwaje tena? Kwa hiyo lazima uhoji namna ulivyohadisiwa. Kwa hiyo hiyo ikanipa mashaka, kwa sababu huu utaratibu mpya mbona unakuja kwa huyu mwanamke ambaye sio ndugu yake, ni wapenzi tu. Yaani kwa nini utaratibu mpya nisiuone kwa baba yake, nisiuone kwa mama yake, kwa dada zake? Kwa sababu katika hiyo familia mimi ni rafiki zaidi ya ndugu, kwa sababu tunafanya kazi zote. Kwa hiyo tunafanya kwa pamoja, tunashauriana tabia, mienendo, kwa aina niliyoambiwa na huyo mtu kimweka vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ni sawa sawa leo Bwana Gabi uje uambiwe bwana Gabi bwana kaangusha ndege aliyokuwa anaendesha. Sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa rubani, ukiwa katika hizo harakati za kuendesha. Afu ghafla tu mtu anakuambia bwana alikuwa anaendesha ndege kaangusha.
Kidogo hiyo itakushangaza. Sasa urubani hao ndio alikuwa anajifunza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipa muda. Lakini baadaye kadri ninavyoona mambo yanabadilika badilika, yani kila kimoji majibu mengine majibu mengine, hapo sasa nikaanza kuwa na shaka na ndugu yangu kwamba hapa kutakuwa na tatizo, kwa sababu tulikuwa tunavumilia siku ile, siku ya tatu, siku ya nne, zote hapatikani, hata kama akakimbia na simu hapokei, na simu haongei, simu haipatikani, inatumwa message, simu inazimwa. Sasa hapo kuna haja kweli ya kuhitaji elimu hapo. Hapo maana yake si akili tu ya kawaida inakwambia hapa kuna tatizo. Umeelewa sijui. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa mimi mwashawasha, na hata nilivyoliwasilisha hilo swala kwa ndugu nao waliona eneo hilo hilo kwamba hiyo haiwezekani, kwa sababu ni utaratibu ambao na ndugu nao wakashangaa.
Ile siku ya kwanza ambayo ulimuuliza huyo inayodaiwa kuwa ni shemeji yako mpenzi wa marehemu, siku ya pili ikapita, ya tatu na ya nne, zote mlikuwa mkionana na ulikuwa ukiendelea kumuhoji kwamba yuko wapi, mbona simu zake hazipatikani, mbona tukituma message zinajibiwa na simu inazimwa, na kama alikuwa akijibu alikuwa anasema nini?
Hapana, mimi nilimhoji siku moja tu, ile siku ya ambayo mimi nilienda na pikipiki usiku pale saa 5 ndo nilimhoji. Maana nilimhoji katika engo tatu. Engo ya kwanza nilimhoji kwamba jamaa yuko wapi, akanambia amefanya tukio kubwa, amekimbia. Nikamuuliza umeonana naye? Akasema mimi sijaonana naye, ila akanipigia simu. Nikitazama mlango umefunguliwa na funguo. Kwa hiyo nikaona AI hiyo ya kusema kwamba mtu atumiwe funguo haipo. Ndio shaka ya kwanza nikawa nayo. Ya pili nikaona wamechimba shimo. Sasa hili shimo nikamuuliza, sisi watu wa pwani kuchimba shimo usiku ni uchuro. Na Nyanza kama jinsi alivyo ni Mzaramo full suit. Kwa hiyo kwao ni uchuro, hivyo vitu haviwezi kufanyika usiku. Nikamuuliza, mbona shemeji unaleta uchuro tena unachimba shimo usiku la nini? Mbona umechimba shimo? Akasema humu kuna usafi na ufanya, nataka niweke humu takataka. Usiku nyumbani kwako eh. Hapo ndo akaniua nguvu. Kitu kingine nilimpa namba ya Tigo, akaja akanipigia kwa namba yangu ya Voda. Kwa hiyo hivi vitu nikiviunganisha na sisi ambao tunafanya hizo jitihada za uandishi huwa tunahoji kwenye idara za upelelezi. Mimi nishawahi kutengeneza sinema inaitwa Msungo, ina maadhi hayo hayo vizuri, na nilioji idara na wakanieleza vizuri tu. Kwa hiyo nikahusinisha na hivyo vitu, nikaona hapa kuna changamoto. Kwa hiyo ndio maana hata ile wiki nzima ilivyopita nilipokuja kuambia ndugu nao nilivyoeleza mustakabali ulivyo, nao wakawa na shaka hivyo hivyo. Ndio maana tukaungana na shaka hiyo. Kwa hiyo lengo sisi tulikuwa tunataka fumbo lifumbuke, ndugu yetu yuko wapi? Ndio ajenda yetu sisi ilikuwepo hapo. Kwa sababu vilivyoongeleka vote uongo. Na hata ilivyokuja ajenda ya kwamba nyumba imeuzwa, tukatafuta dokumenti zilizokuja ni uongo mtupu. Sasa hapa tena tuna haja kujua kwamba ndugu yetu kazuliwa. Kwa sababu dokumenti zimekuja, mbona hamna saini yake? Iko wapi? Nayo hana majibu. Tumemuuliza polisi, bwana wewe ulishiriki? Sijashiriki. Saini yake ipo. Basi sisi tukawa na hayo mashaka, lakini tuliachia idara ya polisi ifanye kazi yake. Ila sisi tulikuwa tunawaambia taasisi ya kipolisi, sisi tuna mashaka na huyu. Kwa hiyo ili huyu atoke atupe ndugu yetu.
Na wakati unamuhoji maswali hayo yote, huyo shemeji yako alikuwa kwenye hali gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimwangalia kwa usoni na majibu yake yalikuwa yanakuridhisha kwa kiasi gani, yalikuwa yakoje?
Majibu yake hamna jibu linaloniridhisha. Halikuwepo kabisa hata moja. Nadhani hata yule nani ofisa wa upelelezi na yeye aliwahi kuingia shaka namna anavyomuhoji. Yaani kwanza ni mtu ambaye ni kama mjanja mjanja mno. Yaani mjanja mjanja mno. Umeelewa sijui. Na maana yake hata ilifika hatua sasa nikawa naomba ushauri kwa watu wengine. Na tukopo tunakaa kama marafiki, tunashauriana. Wapo ambao walisimama katika vitengo vingine ili mradi tuweze kujua ukweli. Akiwemo Bwana Musa ambaye naye yule huyu Bwana Musa ndo rafiki yake inawezekana kuliko mimi. Mimi 2014 wao inawezekana tangu mwaka 90 huko wako pamoja. Kwa hiyo unavyokiwasilisha kwa watu wao wanaona ni vitu vigeni. Kwa hiyo nikaona mbona wote mnaona vitu vigeni, hapo kuna tatizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye majibu yake hayakuturidhisha. Na hapa tunachokisubiri tupate instruction ilikuwaje mpaka wakamuua na kumweka pale. Ingawa mimi bado sijaamini kama ni mwanamke peke yake, lakini idara ya kipolisi naamini ni watu ambao watatuletea majibu mazuri.
Unadhani ni kwa nini uamini kama ni mwanamke peke yake?
Basi tunaona kama ni kitu ambacho nahisi kwa namna mwili nilivyouona. Mwili unaonekana kama una vipigo ndani yake. Yaani sijui, labda kwa sababu labda tuchukue mfumo wa wanawake wanaweza, labda tuambie ndo wameanza kuweza katika namna hiyo. Lakini sijui, ngoja tusubiri sasa Taasisi hii yenye kazi yake na wenye uwezo wa kufanya hivi vitu ambao wabobezi na wamesomea, na hakika watatuletea majibu sahihi kabisa, kwa sababu wametupa ushirikiano wa kutosha, hawakuteteleka ile taasisi ya kipolisi.
Umesema hapo kwa ufupi kwamba mwili ulikuwa na majeraha na vitu kama hivyo. Uliona nini wakati mwili ndio umekuja kupatikana, wakagundua kwamba pale ambapo ulikuwa ukihisi wewe kwenye shimo inawezekana kweli pakawa na mwili? Wakati wanachimbua uliona nini wewe Madebe?
Pale kwa sababu hata hiyo hisia mwanzo mimi niliachana nayo kabisa ya shimo. Mimi nilikuwa nahisi pengine Kigamboni huko hakurudi. Ila ndugu nao kwa sababu tuko ndugu wote tulikuwa wazee, akasema hapana, tuanzie hapa hapa. Yaani wale ndugu tuanzie hapa hapa. Lakini mwanzo kipindi nacho, kwa sababu mimi nimeshiriki kuchimba. Na kipindi nachimba, dhamira yangu ya kwanza nilikuwa nategemea nione takataka na makopo. Lakini kadri ninavyochimba sioni hizo takataka. So, unajua una dhamira kwamba kile ulichoelezewa utakikuta. Kwa hiyo nikaanza kuwa na matumaini baada ya kuona kila hata kopo moja tulitoa. Ikabidi yani nilikuwa tunaona mchanga tu unatoka, tunaona simenti, tukila tukichimba tunaona simenti.
Ulikuwa ukiona nini?
Mbona hizi takataka ziko wapi? Kabisa nikunje kanzu nitafute takataka. Lakini ilipofika hatua tukaanza kuona harufu. Hapo basi tukaanza kusikia harufu, tukajua tu ile jambo limefanyika. Kwa hiyo niliambiwa kuna takataka, sikuziona, ikabidi tuongeze juhudi. Lakini uzuri tulikuwa wote, idara ya polisi, mjumbe, wananchi, wote tulikuwa tunafanya hilo jambo. Na wengi tulikuwa hatuamini kama ni kweli. Kwa sababu kwanza tukiangalia ni binti, tukawa tunajiuliza aweze kufanya hivyo vitu. Lakini pia kwa sababu kasema ile shimo la takataka na kwa sababu nimekwambia hapa kimila ni uchulo kuchimba shimo usiku, na wazee wakasema kama nimechimba usiku kutakuwa na tatizo mambo ya uchulo hayo. Sijui unanielewa. Ndio bana watu wote wakawa wanang'ang'ania pale. Sasa mimi nani peke yangu nipinge? Basi na mimi nikawa sasa na dhamira ya kuona kutakuwa na takataka ili tuzitie katika kiroba, baada hapo tuachane naye, lakini hatuzioni. Ndio tukakazana katika kuchimba mpaka tukaugundua mwili wa marehemu Athman Nyanza.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaona na jinsi ambavyo mlikuwa mna bidii kwa ajili ya kuchimba mkishirikiana na jeshi la polisi, unadhani mlichimba shimo la futi ngapi kwenda chini mpaka mkaja kuukuta mwili?
Mimi sidhani hata kama futi 6 lilifika. Kama futi 3 hivi au sidhani kama futi 3, futi 3, futi 3 na nusu hadi 2, haikufika 6. Amba mimi nilivyohojiwa kwamba waga Waislamu mnazika futi ngapi, nikasema waga futi 6 na kuendelea, muda mwingine hata futi 3, inategemea na mazingira tunayozika, lakini lile hatukufika futi 6. Kwa hapa kikubwa Bwana Gabi, sasa hivi tunaendelea na activity za msiba. Mtu akiwiwa, kwa sababu mimi nimeona hizo comment za watu kuwaona namna gani wanaweza wakachangia swala zima la msiba, tunaita rambirambi. Si ndio hivyo?
Na baada ya kuuona mwili na kuutoa, wananchi walikuwa wanasema nini?
Wananchi pale waliojua. Mimi nadhani hapa swala wananchi na nyinyi nao muwaulize wale wananchi. Wananchi wengine wale majirani walisema kweli tuliona hao bwana wakichimba kuanzia saa 11 mpaka saa 10, ila hatukuingilia kwa sababu tulijua ni mtu na nyumbani kwake. Wengine wakasema bwana yeye sikiliza, huyu mwanamke na mwenzie ambaye tuliomkamata ndio wao walishirikiana. Kwa hiyo walitoa ushuhuda. Kwa hiyo pale kwake ni karibu, na nyinyi ni watu wa taarifa, ni vizuri sasa mungewahoji. Nadhani ingekuwa vizuri zaidi pale kwake na wale wanaoshirikiana tu majirani. Kwa hiyo mnaweza mkaenda mkauliza wakakuelewesheni namna wao walivyoiona hiyo situation. Kwa sababu inawezekana kutoka huko saa 11 mimi nilifika pale saa 5 na kuondoka zangu, inawezekana kuna vingine vilikuwepo pale, wale wanaweza wakakwambieni.
Kama nitakuwa nimekusikia vizuri, umesema marehemu Nyanza Athman alikuwa ni rafiki yako zaidi ya miaka 14. Urafiki wenu unahusishwa na kazi na vitu vingi vizuri, kwa maana mmeshirikiana kwenye kazi nyingi, lakini pia kufahamiana na ujirani ambao mnapokuwa mnaishi. Natamani kukusikia kama ushawahi kubahatika kukutana na aliyekuwa mpenzi wake kipindi cha maisha ya raha na furaha akiwa nyumbani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona shemeji yako, alikuwa ni shemeji wa namna gani? Ukimtazama, mkipiga story, mkifurahi, mkicheka, kama ushakubahatika kukaa naye.
Yule mwanamke mimi mara ya kwanza kumuona tulikuwa na tunazindua Mabwepande, ule msitu wenye wanyama kule wa watu wa Tawa Mbezi kule chini, wanyama walivyokuwa wanaletwa. Kwa hiyo wasanii tulipewa hiyo ofa ya kwenda kule kufurahi, Ndo nilimchukua na ndugu yangu Bwana Nyanza, akasema bwana mimi nitakuja na shemeji yako. Ndo mara ya kwanza namuona huyo binti. Tukiwa wote tunafurahi, tunakula nyama hiyo. Mara ya pili nilimuona, nadhani nilienda kwake pale baada ya yeye sasa kuhamia, nikakuta yamewekwa mapanzia mapya, si unajua wanawake. Nikajua ndugu yangu ameactivate. Ikabidi nipige hodi pale, ndo nikamuona yeye mara ya pili. Mara ya tatu nadhani ndo ile. Yaani mimi sikuwa na ujamaa naye sana, isipokuwa tu yule binti alianzisha pale mradi wa swala la nini ili la dawa za kienyeji. Kwa sababu sisi stories za yule mwanamke zote kupatupa rafiki yetu. Bwana ndugu yule mganga yule, yani hivyo. Lakini mimi sikubahatika kuwa naye kwa sababu yeye mganga, mimi yani naona kama ni vitu viwili tofauti. Yani kuna vitu naona kama havipendezi. Kwa hiyo mimi nahisi kama mtu yani mwanamke, mimi mwanaume akiwa na mwanamke mganga, kumwamini huyu mtu wa mbele inakuwa ngumu ngumu kidogo. Ila tunajadili zaidi masuala ya kazi. Kwa hiyo hakuwa mshikaji wangu, hakuwa rafiki yangu, hatukuwahi kukaa karibu hivi hata lisaa zima kujadili, hatukuwahi kuongea story ndefu, na hakuwa na namba yangu wala sikuwa na namba yake huyo mwanamke.
Hadithi za marehemu Athman kwako wewe rafiki yake kuhusiana na huyo mpenzi wake zilikuwaje?
Hadithi zake ndo zilikuwa hizo, kwamba mpenzi wangu mimi ana mishe, yani anaonekana kama ni mtu mwenye mishemishe, mikopo mingi, anakopa kopa, yani ni mwanamke wa namna hiyo. Kwa jinsi alivyokuwa anamsimulia, leo bwana mikopo, bwana ana milioni 10 atanipa milioni. Bwana yani nilikuwa na mishemishe hizo. Sasa yule mwanamke akiwa hivyo sasa kidogo sisi tukawa tunamuona kama rafiki yetu, ukichanganya na uganga na ule uchangamfu, tunaona kama rafiki yetu vile ananyanyaswa katika hiyo idara, kwa sababu ni yuko busy sana kuliko mahusiano. Na stories za yule mwanamke hazikuwa za mahusiano zaidi ya yeye na yeye, yani ni mwanamke mchakalikaji. Ndio hadithi zilizopo alikuwa anatupa rafiki yetu.
Ukuwahi kumshauri chochote marehemu Athmani kutokana na mahusiano yake na jinsi ambavyo ulikuwa ukiona kama rafiki yako labda ananyanyaswa au stori zake na mke wake kama kwako zinakutoa kwenye njia na vitu kama hivyo, na nyinyi ni marafiki wa muda mrefu?
Niliwahi kumshauri na hata nilimuuliza Musa naye alimshauri. Ila sasa mahusiano yalivyo Bwana Gabi, unaweza ukashauri mambo mazuri afu ukawa wewe ndo ajenda ya kitandani. Unaweza ukamshauri mtu bwana muache huyu mwanamke afu wewe ndo ukaacha, ujue wewe ulikuwa ajenda kitandani. Kwa hiyo tuliwahi kushauri na ndio maana tukaamua sisi kuwekwa mbali na yule mwanamke. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajaribu kutafiti ya masuala ya mahusiano, tunaona sisi tulikuwa ajenda kitandani. Nadhani hata ushawahi kufanya, inawezekana ushawahi kushauri mwanamke akakushauri afu kitandani mkawa mnaongea na mpenzi wako, fulani kanishauri mjinga sana, pumbavu. Kwa hiyo tunahofiaga sana kushauri hayo maeneo, tuna nyanja zetu za kushauri. Bana hivi hivi kama masiala vile, lakini ndio kweli. Lakini tulishawahi kushauri hiyo idara. Lakini sasa mwisho wa siku tulishauri mambo ya ganga ganga bana, achana nao wanawake waganga, tukakuta kilinge kimewekwa. Kwa hiyo inaonekana kama ushauri wako sasa unatumika kama mbolea kustawisha yale mapenzi, inabidi ukae pembeni.
Umejifunza nini kutokana na tukio hili zito na msiba huu mzito ambao imekumba familia?
Bwana Ite Musa. Kitu nilichojifunza kwanza mwanamke hatakiwi kuwa na mambo mengi. Mwanamke yoyote duniani akiwa na miliki milioni 100, mwanaume akawa anamiliki kwa siku shilingi 20,000, jukumu la yule mwanamke anatakiwa amheshimu huyu mwanaume anayemiliki kwa siku shilingi 20,000. Kwa muktadha huo, kwa sababu mwanaume ndio atakayeenda kumuoa na atarudi nyumbani, awe msikivu. Hawa wanawake waliozidi uchangamfu ndio mwisho wa siku wanakuwa na maamuzi yanapitiliza kipimo cha akili zao. Kwa hiyo kitu nilichojifunza, hao wenye uchangamfu 90% hawafai kuwa wake wala kuwa na mahusiano katika muda mrefu, kwa sababu ni watu ambao watafutaji. Ukikaa katika engo wanaweza na wewe wakakutafuta. Kwa hiyo hapa nasubiri instruction ya Nyanza ili nijifunze zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.